Yakobo anamwambia, wewe una njaa, njaa ya nini? Nipe ukubwa wako, alafu mimi nikupe dengu. Si unaviona ni vitu vya kawaida. Yakobo anamwambia niapie. Anamwapia, kwani ukubwa utanisaidia nini? Na mimi huku nataka kufa na njaa, nipe dengu, chukua ukubwa. Maneno tu haya, wanabadilishana tu. Mtu anabadilisha neno, mwingine anampa chakula. Sijui ungekuwa wewe ungesemaje? Uko kwenye shida na tabu, alafu mtu anasema hebu niapie baraka yako nichukue, sio nikupe pesa. Unaoneje wewe? Nasema 100,000 hii, una shida, unamtaje? Unaoneje ukinipa nyota yako iliyoko ndani nikupe 100,000, wewe utasemaje? Nichukue kibali chako. Mtu anasema nichukue kibali chako. Si wewe haujioni kama na kibali, sio? Wewe haujioni kama na kibali, unaona una njaa, unaona umekosa fedha, ila hauna kibali. Ndivyo unavyojielewa, wengi ndivyo wanavyojiona. Unaona huna kibali, kumbe kile kibali ndicho kimebeba vyote.
Amina.
Sawa, anasema kwani itanisaidia nini ukubwa huu mimi? Chukua. Kambi okay. Wewe kula dengu hizi, mimi natoka hivi hivi na lile neno la chukua. Kaangalie kilichofuata. Ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lakini nje na hapo tungesema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tungesema Mungu wa Esau. Leo tunasema Mungu wa Yakobo. Aliuza, Esau aliuza. Naomba uketi. Hatujatoa sadaka. Niongee neno hili wanangu, kwanza kabla sijaenda nitajisahau. Nishukuru kwa kazi yote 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 yote, kwa kazi yote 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 iliyofanyika yote. Siwezi kueleza moja moja, niseme tu asante kwa kazi yote tangu tumeanza kuweka mipango. Kamati, kazi yenu mliofanya, Mungu awabariki sana sana. Narudia, kamati hizi, kamati kaga kwenye harusi, lakini tuliweka kwenye jambo hili, mumesimamia vizuri vizuri vizuri, na Mungu wa mbinguni awabariki na anawaongeze nguvu. Mungu hatasahau kazi yenu. Nirudi kwa wamama, kwa wababa katika kanisa makao makuu, niseme nishukuru sana sana kwa mshikamano wenu, kwa umoja wenu, kwa utayari wenu, kwa kutumia fedha hata ambayo haujawa nayo. Umeitumia nguvu ambayo wakati fulani ilikuwa nguvu ya ziada. Umetumia mawazo hata ambayo yalikuwa ni mawazo ya ziada. Nipateje hii hela? Lazima nitoe hapa. Na kuhakikishia katika Yesu Kristo ambaye anasema wema huwa ni fadhili, wema ni akiba yako ya kesho.
Yes.
Wema ni nguvu yako ya kesho, itakusaidia. Wema ni nguvu yako, itakushika wakati wa tabu yako.
Kabisa kabisa.
Hautakaa kwenye huzuni kamwe, kama ukaendelea kutembea katika wema, ukaendelea kutembea katika ukarimu wa utoaji, hautakaa katika huzuni. Ninakutia moyo kwa Lazima, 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 ninasema katika jina la Yesu, lazima upige hatua tu. Hata Ibilisi angeweka kuta, hana nafasi kwa mtu mwenye uwezo, hana nafasi kwa mtu anayejitambua. Shetani hana nguvu, hana uwezo. Tumetoka mahali ambapo adui alituonea, tumeshatoka. Kwa ni nafasi ya wewe kujua silaha ulizonazo. Shetani anaangalia uwezo wa mtu, anaangalia silaha anazokuwa nazo mtu. Kama wewe ni mwonga, ataendelea kukuletea vitisho na vishindo, kwa sababu utaendelea kukimbia. Biblia inasema waovu hukimbia hata sipofuatiwa na mtu, kwa kishindo tu. Namna hii, kisikia kishindo, mtu anaanza kuhisi hapa naona ni pressure, hapa naona sijui itakuwa kansa hapa. Yani ni kishindo, anatembea ni kishindo kinamtishia mtu. Lakini yeyote jasiri aliye na Kristo ndani, panapouma hawezi kuchukua ugonjwa huu akauweka kwamba itakuwa ni ugonjwa huu hata siku moja.
Amina.
Wadhaifu ndio wanachukua hivyo. Unanielewa kanisa la Bwana? Nakuambia na kuhakikishia katika Kristo Yesu kwamba chochote unachokifanya na ulichokifanya si haba.
Amina.
Mbingu zimeona ifedha uliyotoa ilikuwa kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kuvaa vizuri, kwa ajili ya kula vizuri, lakini ukafanya kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Hizo ndio hoja tunaposimama mbele za Mungu kumwambia Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke, Bwana nitetee, nimefanya hili Mungu nikumbuke.
Amina.
Ukiwa mbele za Mungu kusema nimefanya hili sio kosa, ila kwa mwanadamu naposema unajua nimefanya hili kanisani, unajua nimefanya hili kanisani, ile Biblia inasema umepata thawabu yako hapo hapo, tayari umeshapata, hauhitaji tena kupata kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo unaposema Mungu nimefanya hili, Bwana nikumbuke, Mungu nikumbuke, nimefanya hili, ndio waliofanya wenzetu. Wakati njia imepotea hawaoni, wakabeba yale walioyafanya, wanasema Mungu nimefanya hivi, nimeenda mbele yako kwa haki, nimeenda mbele yako kwa moyo mkamilifu, moyo mnyofu. Maana yake moyo usio na hila, moyo usiobeba mabaya. Ogopa sana kama moyo wako unabebelea mabaya. Kuna Wakristo wengi wanabebelea mabaya ndio wanaishi nayo. Usibebe mabaya kwenye maisha yako ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuwa mshindi, usibebe mabaya. Beba mazuri, beba mema, beba kufikiri kuliko kwema, usifikiri vibaya vibaya.
Yes.
Mwingine amekuta tu, anakuta watu wanasema, wanacheka, anasema unajua walikuwa wananisema mimi, mbona nilipofika mimi wakakata maneno, walikuwa wananisema mimi. Unajihami nini? Una makosa gani? Una uchafu gani? Kwa nini unajifikiri fikiri? Mwovu anajifikiria fikiria tu. Mtu wa Mungu aliye safi moyoni, hatungekuta wanacheka watu, wanacheka ya kwao. Alafu wewe unajikunja nini?